Kwa majina ninaitwa Frank Mwasandui Mponzi. Mimi ndiye diwani wa kata hii ya Majengo yenye mitaa minne. Wanasema shilingi milioni 500 zimeliwa. Unajua, mtu ambaye hujakwenda shule, hata unavyodanganya hujui kesho utafikia wapi, kwa sababu unavyosema pesa zimeliwa wakati ujenzi unaendelea. Je, majengo yakiisha, sura yako uliyodanganya unakwenda kuificha wapi? Walisema milioni 500 zimeliwa, majengo leo wanayaona, hawana la kusema. Hata huko mitaani wanaona aibu. Ni sawa na uvumi huu walioueneza kwamba ukienda kutibiwa kwenye kituo cha afya mama mjamzito inatakiwa ulipe 150,000 kwa 300,000. Lakini nyinyi Wanatunduma mpo na tuna wake zetu, tuna wadogo zetu wanakwenda kujifungua pale. Hizi habari na shangani, kwa nini zinazidi kusambaa, zinazidi kusambaa wakati watu wanakwenda kujifungua pale na fedha hawatoi? Kwa hiyo ni jambo la mtu ambaye hana shule yoyote. Manake kama nilivyosema, unavyotaka kudanganya udanganye, kesho kweli ilete majibu yatokee. Lakini wanadanganya kwamba inafanyika hivyo, watu wanakwenda wanatibiwa bure, na nyinyi mnakubali, mnaendelea kuzieneza hizo habari. Hebu watu wa Tunduma fungukeni. Ndugu zangu, watu wanasema Majengo Mapya ni mji uliopangwa. Hapana, hapana, sio hivyo. Angalia hapa ng'ambo Majengo C, angalia pale Majengo B. Mimi ndiye niliyepasua hiyo barabara kutoka vilabu vya Majengo B kuja kukutana na barabara ya Last Church, niliyekwenda kuwaita wananchi na kukaa nao kwa njia ya diplomasia mpaka wakakubali kuachia njia. Ni mimi hapa, sio mtu mwingine. Na mimi ndiye nimepasua ile barabara kutoka kwenye nyumba za Mwasiposha pale kushuka kwenye vilabu vya Majengo B pale. Ulikuwa mziki sio mdogo. Nimemfuata kaka Jackson, nimekaa naye chini, nimembembeleza, nimemwahidi kila kitu. Baadaye ameamua kupisha na kufanya kila kibarabara kidogo. Tulisema tupate hata one way, barabara ndogo imepatikana kutoka pale kushuka mpaka kukutana na barabara ya Tukuyu. Wanaotokea hapo wanaelewa ninachokisema. Mpaka leo ndiyo barabara pekee niliyofanikiwa. Mwenzangu diwani wa Tunduma alijaribu kwamba naye atoe akutanisha kutoka kwenye nyumba ya Mnoni, lakini ana uwezo wa kukaa chini na kuongea kidiplomasia na watu. Ule mziki ulimshinda na hakuna barabara. Tunakuja hapa Majengo C, barabara hii ya kutoka CCM kwenda kwenye kanisa la Mfomi, kutoka kanisa la Mfomi kwenda mpaka kwa Chanya pale tunapopakana na Tunduma. Diwani wa Tunduma mjini alijifanya ile nyumba ya Nice iko Tunduma, amepigana kutaka apate barabara pale. Uwezo wa kumconvince Nice ili aondoe nyumba yake anao? Alivyoshindwa nikamwambia hii sio kata yako, na Nice akasema namtaka diwani Mponzi. Tulikaa naye chini, Nice alikubali kuvunja ile nyumba yake. Nani anamfahamu Nice hapa? Alijitolea na watu wanamjua Nice ni mtu mbishi sana na ni mtu ambaye hakubali. Alivunja nyumba. Kwa hiyo sasa hivi unatoka hapa CCM unaenda mpaka shule ya msingi Majengo, unatoka hapa Pamfomi unaenda mpaka inapoishia kata yangu kwa Chanya pale. Tunakuja hii barabara ya Last Church, mliona zile nyumba zilivyokuwa zimesogea huko, lakini sasa hivi ukisimama barabarani unaangalia toka mwanzo mpaka mwisho. Ni jitihada za kukaa na wananchi kuwaelimisha manufaa ya barabara, wakakubali. Tunatoka hapo, nimekwenda barabara ya hapa chini ya kuunganisha Majengo A na Majengo Mapya, hata kwenye ramani haikuwepo, hata fedha za halmashauri hazikutengwa. Yule aliyekuwa analima greda kwa mahusiano mazuri niliyokuwa nayo, nikambembeleza, nina kamita 500, twende unilimie bwana. Nimelima kibarabara kidogo cha kutoka hapa ng'ambo unakwenda kwa Idi, unaenda kwa Aswile, unazunguka mpaka kwa katibu wetu wa chama Chude. Tumekwenda, ipo barabara ya kutoka kwa Chanya, hii ya kutoka kwa Kayuni kuunganisha Majengo A na Majengo Mapya imelimwa.
Kwa madarakani, tulivyoondolewa madarakani kwa ajili ya kuondoa ushirikiano na mkuu wa wilaya, mambo yaliendelea kupamba moto. Nishukuru sana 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 Mheshimiwa Juliana Mwapongo, Mama Eli, kwa kazi kubwa ambayo ameifanya kwenye balozi yake. Niwaambie kitu kimoja, zililetwa karavati toka mwaka 2014. Zile karavati zilikuja zikaibiwa kwenda Muungano. Nilimwomba mama kwamba niongee na wananchi wa balozi yako, akanipa ruksa. Tukaongea na wale wananchi, wale wananchi wakasema karavati kama zimeibiwa na sisi tunakwenda kuiba kama walivyotuibia. Wananchi wale wakatoa mchango, ilipatikana 170,000 na mtunza hazina akiwa Aswile. Mimi nilitafuta lile gari la winchi, nikaendesha mwenyewe pikipiki, nikaenda nikamwonyesha wa gari la winchi kwamba karavati ndo hizi hapa. Nikamtafuta na kijana mwingine akapanda kwenye lile gari, mimi nikiwa nimebaki huku mjini. Winchi lile wakatuchaji 150,000, likaenda likapakia zile karavati likazirudisha pale zilipokuwa zimeibiwa. Watu wa mtaa huu ni mashahidi. Na hiyo barabara inayotoka Majengo A kwenda kwa Chude imeshawekwa karavati, na hii barabara inayotoka kwa Kayuni kwenda kuunganisha na Majengo Mapya imeshawekwa zile karavati. Ndugu zangu, kama haitoshi swala la miundombinu ya barabara, nimelima barabara kutoka mashine za mpunga kwa awamu ya kwanza mpaka opposite na Nyerere Sekondari. Ukipita Olympia pale barabara zote zimepigwa. Sio kwamba halmashauri wanapanga kwamba watakwenda tu kulima barabara. Lazima ujikaze kujenga hoja na kuwafuata wataalamu na kuwakonvinsi ili waje wakulimie barabara. Zimelimwa barabara mpaka opposite na Nyerere Sekondari awamu ya kwanza. Watu wa kule juu wakawa wanapiga kelele. Imekuja awamu ya pili, tumeanzia kule mwisho ilikoishia Majengo Mapya, tumekuja kuunganisha na hizi zilizotokea kwenye mashine ya mpunga. Hawa binadamu tuwaache tu walivyo. Nimeanzia kule kwamba tuje tushuke huku chini. Mimi ninakoishi mimi bado barabara hazijalimwa. Mimi nilichukua falsafa ya Mwalimu Nyerere, alisahau kwao Msoma, akasema ni wajali kwanza hawa Watanzania wa sehemu zingine. Na mimi ndicho nilichokifanya, nikasema mimi nitakuwa wa mwisho. Na sasa hivi nimekwenda halmashauri, nimezunguka na mtaalamu vibarabara vile sita vya pale kwangu, na barabara moja inashuka pale kwangu, na barabara ya kwenda kwa mwenyekiti mstaafu Kibarua, na barabara moja imetoka kwa Manyanya kwenda kwa kutoka pale pale pa Manyanya hapa katikati. Nimekwenda na wataalamu wa TARURA wameiona, nayo iko kwenye mpango. Kwa hiyo nitakuwa nimekamilisha mpango wa barabara zote za Majengo Mapya. Na pale Majengo Mapya tayari wameweka karavati kuanzia kule shule ya Uhuru ambako walimalizia. Kwa hiyo tunaendelea kurudi nyuma, na hapa mashine ya mpunga sehemu ambazo zilikuwa ni korofi, karavati zimewekwa. Mambo hayo. Nimetoka sasa kwenye miundombinu ya barabara, nije kwenye miundombinu ya elimu. Ninapoingia madarakani nimekuta kuna boma limeishia linta level. Nimekuja nimepiga linta, nimeenda halmashauri, wametoa milioni 8 kwa ajili ya kuwezeka. Nikasema hapa nakomaa mwenyewe, na mimi ndio niliyeleta mti wa force account. Wameingiza milioni 8, wameniamini, wamesema Mponzi, hizi pesa tunaziweka mkononi mwako, zimeingia. Nimekaa na mtendaji wangu, nimesema hapa hii milioni 8, wao wameleta milioni 8 100,000 kwa ajili ya kuwezeka tu lile boma la madarasa matatu. Mimi nimewaambia watendaji, haiwezekani, hii hela ni kubwa. Tumeishangaza halmashauri, tumeishangaza halmashauri kwa sababu ile milioni 8 100,000 imeezeka lile boma, imesakafia chini, tumepiga plasta, tumetengeneza na mbao. Halmashauri waliniita wakasema, pana Mponzi, hela zingine umezikuta wapi? Nimshukuru sana mama mwenyekiti wa kipindi hicho kwenye hiyo shule na mjumbe Paulo, ilikuwa hailiwi hata senti 5. Badala ya kukodi gari halmashauri wameandika gari likodiwe kwa 300,000. Akina Paulo niliwaambia mnachukua mkokoteni kwa 50,000, tayari tumeokoa karibu 250,000. Kwa hiyo tulikwenda kwa mtindo huu mpaka halmashauri ikaona hapana, Majengo ni kata ya kuigwa. Wakaanza kutoa milioni 8 na laki 1 kwamba iezeke boma na ichapie. Tunafanya kazi kwa uaminifu mkubwa kuhakikisha tunaleta maendeleo kwa sababu mlituchagua. Sasa juzi wametuingizia milioni 10, mimi kabla sijaenda mapumziko ya mwisho wa mwaka hapo ng'ambo, wametuletea milioni 10. Ilitakiwa niondoke mwezi wa 10, lakini kasema pesa imeingia, ni lazima tufanye kazi. Tumeshirikiana na watendaji wangu kwa kutumia force account na kwa kujibana. Tumeandika barua kwa wadau. Wadau wametuchangia karibu milioni 2. Kwa hiyo ukipiga hesabu ya haraka haraka milioni 10 na milioni 2 tayari tuna milioni 12. Nawaambia kwenye akaunti ya kata mpaka sasa hivi tumetoa milioni 5 na laki 4. Kwa hiyo milioni 4 na laki 6 zipo kwenye akaunti ya kata. Na choo kimekwisha, choo cha kisasa katika halmashauri ya mji wa Tunduma, choo cha kutumia maji, na tuna mipango endelevu, tunataka tufanyeje ili watoto wapate maji.